Barabara kabisa, ni saa 6 dhuhuri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba unazidi kutazama KTN News. Karibu katika sehemu hii ya jarida ambapo unafahamu kwamba tunaangazia na kuangalia masuala mbalimbali ambayo ni ya kitaifa, vile vile masuala ya afya. Hapa ndipo tunapojadili zile mada zinazokuhusu wewe mtazamaji na Mkenya pale nje. Leo hii tunataka kuangazia lile pendekezo ambalo lilitolewa hapo jana na wale watu mashuhuri humu Kenya ambao wanataka mabadiliko ya katiba. Si hilo tu peke yake ambalo tutalijadili hapa, tutajadili mengi tu adhuhuri hii ya sasa hivi, ambapo pia tutaangazia masuala mengineo. Lakini kwanza, kabla hatujazama katika mjadala huu, nataka turegelee kwenye hiyo taarifa ambapo tuweze kuwasikia wakiwemo mwanasheria mashuhuri PLO Lumumba na vile vile kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Party Isaac Kalua, ambao walizungumza hapo jana kuhusiana na mapendekezo yao kuhusiana na mabadiliko ya katiba. Hebu tusikilize taarifa hiyo iliyoandaliwa na Willy Lusige.
Mwaka 2010 katiba mpya ilipotoa jukumu la kuwa sheria rasmi ya taifa la Kenya, wengi walitarajia ingeleta mageuzi makubwa ikiwemo haki za binadamu na kuwapa Wakenya nguvu ya kuamua wanavyoongozwa na kuwa dawa mjarabu ya machafuko ya kisiasa kwa kuruhusu kuwepo kwa serikali jumuishi. Ila sasa kitumbua chake kimeingia mchanga. Kundi la watu tajika nchini na wasomi likiongozwa na msomi wa sheria na mkereketwa PLO Lumumba na mwanamazingira tajika Isaac Kalua Green wameitaja katiba hiyo kama iliyofeli na inayofaa kupigwa msasa na kupata mabadiliko.
13 years later, it is time for us to relook at the issues that have been raised by Kenyans in the Constitution. It is only in order, it is normal that constitutions are relooked into 10 years after.
Siku ya Jumapili ambayo ni siku taifa la Kenya linasherehekea miaka 13 tangu kuanza kutumia katiba mpya ya mwaka 2010, kundi hilo likitangaza rasmi kuanza mchakato wa kukusanya saini milioni 1 ili kuwezesha kuwepo kwa mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Na hii leo tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi.
Mojawapo ya hoja kuu wanazotaka kupigwa msasa kwenye mswada mpya wa katiba ni kuwepo kwa serikali jumuishi kila baada ya uchaguzi ili kuepuka machafuko, pamoja na kufanyia halali kisheria kwa afisi mpya zilizobuniwa kufaidi kisiasa kama vile afisi ya waziri mwandamizi inayoshikiliwa na Musalia Mudavadi ambayo haitambuliki kisheria, pamoja na afisi inayotarajiwa kubuniwa hivi karibuni ya afisi rasmi ya upinzani ikiwa mwafaka utakuwepo baina ya Azimio na serikali.
We have seen the creation of an office called Prime Cabinet Secretary. It is not directly mentioned in the Constitution. Ought we examine that area? We have seen the creations of CAS, and we are saying the time is now.
There is the cry for having a leader of the opposition to cater for the win-win situation as opposed to winner takes it all.
Pia wanataka kupigwa msasa kwa sheria ya ugatuzi ili kuruhusu serikali za kaunti kupata nguvu zaidi ya kujitawala.
But there is a sense in which certain things that have also happened which have undermined devolution. One cannot quarrel with devolution. One can only say there is something that can be improved.
Pia Lumumba na wenzake wametaka kupitia mabadiliko ya kikatiba kuwe na sheria kudhibiti kubuniwa kwa kamati mbalimbali kila mara, wakidai nyingi zimetumia mamilioni ya fedha za umma, huku mwisho wa siku ripoti zake hazijazaa matunda yoyote.
This is the time to ask ourselves, can we do better? Do we need more or we need few?
Siku zote wanasema panapofuka moshi lazima pana moto unaotokota chini kwa chini. Kuanzishwa kwa mchakato huu wa kutaka kukusanya saini milioni 1 ili kuweza kuwepo kwa mabadiliko ya kikatiba huenda ukawa ndo mwanzo wa safari ya kuwa na serikali ambayo itakuwa inajumuisha upinzani pamoja na upande wa serikali. Willy Lusige, KTN News, Karen, Nairobi.
Bila shaka mjadala hapa studioni umeanza na umeshika kasi tayari, ambapo wageni wangu ambao wako studioni wapo tayari kuzungumzia swala zima hili ambalo linafungamana na mabadiliko ya katiba. Je, katiba yetu ipo tayari kufanyiwa mabadiliko miaka 13 baada ya kuweza kuidhinishwa rasmi na kuwa katiba ya taifa la Kenya? Je, katiba hii ni kipi ambacho hawa viongozi wa kisiasa na viongozi wengineo wa kisheria wanataka kubadilisha? Je, ni viongozi wanatafuta nyadhifa zaidi au wanataka kuiboresha iwe bora zaidi kwa sababu wamehisi kuna mapengo? Lakini kama walivyosema awali hapa kwenye mjadala, wamesema hata mtoto anapozaliwa lazima apelekwe kliniki. Unaponunua gari lazima ulipeleke gereji kuhakikisha kwamba linaangaliwa vyema, kuhakikisha lipo sawa kabisa kila wakati unataka kulitumia. Lakini sitaki kutoa mimi kauli hizi. Ninao studioni ambao ni wataalam na wakireketwa ambao wanasukuma masuala haya, akiwemo Isaac Kalua Green ambaye ni kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Party, na vile vile ninaye kiongozi mheshimiwa kutoka eneo la Mwingi Central Gideon Mulyungi, na vile vile ninaye mhadhiri msomi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera za umma Churchill Saoke. Karibuni sana studioni. Nianze na wewe Kalua Green, kiongozi wa GTAP. Kwa nini sasa hivi umeona kuna haja ya kuanza kukusanya sahihi milioni 1 za Wakenya?
Nashukuru sana kwa kunialika hapa, na nia ya kwanza hili jambo wakati huu ni kwa sababu kwa mambo ya kisheria, na mimi sio mwana sheria, ni jambo la muhimu kuangalia baada ya miaka 10 ya katiba kuwepo, ni bora kufikiria lile jambo na kuanza kuwaza ni kipi ambacho kimefanya kazi, ni kipi ambacho kimefeli.
Karibu.
Kwa hivyo ni wakati unaofaa. Jambo la pili ni kwamba tuna masuala mengi tu ambayo tumekuwa tukishughulikia kama Wakenya, na tunaulizana ni kwa nini tunakuwa na mbio na harakati za kukimbizana baada ya siasa. Tunapiga siasa vizuri, baada ya siasa tumeingilia shida zingine ambazo zimejivumbua zenyewe tu, lakini zinafanana na zingine za mbeleni. Ni kwa nini watu baada ya kushinda kuingilia siasa inakuwa kazi hufanyi? Inakuwa miaka 3 ndio kazi, miaka 2 mingine ni ya kukimbizana kisiasa, kwenda kiwanjani kuuliza tena kura ni yupi atakayefaa. Hili jambo kwani haliwezi likafikiriwa kwa njia nzuri? Rais wa nchi ametaja ya kwamba anaonelea ni bora kuwepo na ofisi ya yule ambaye ni mpinzani katika serikali.
Upinzani.
Hiyo ofisi haiwezi ikawa bila sisi kubadilisha sheria kwa kipengele ambacho kinachofaa na kuunga mkono jambo ambalo ni zuri na la muhimu kama hilo. Ukimsikiliza naye aliyekuwa
Waziri Mkuu.
waziri mkuu anataja kuwepo kwa watu wote kuungana kufanya kazi kwa pamoja. Kuna mambo mengi tu ambayo yanahusu wananchi wa kawaida, na wakati umefikia sasa. Kwa nini kina mama jameni, ile sheria ya 2/3 gender haijawahi kuwa? Na kuna wengi wanasema kazi kuu tulio nayo ni kuwezesha sheria tulizozitengeza ile kuimplementiwa, ile kutekelezwa.
Kutekelezwa.
Ni kweli, lakini pia kuna mambo ambayo inabidi sasa wananchi wahusishwe ili waweze kuendelea. Ukiangalia Bomas, kikao cha Bomas cha muhimu sana, kinahusisha watu wa upinzani na walioko katika sheria. Ni kiti cha miguu miwili. Basi sasa sauti ya mwananchi imefikia wakati wa kusikika, ili sote tufanye kazi itakayofaa kwa wote bila siasa, tukihusisha watu wa kanisa, watu tofauti, mwananchi wa kawaida, tutaweza kufanya vipi? Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalifanya kwa usawa, kwa usafi, kwa uzalendo, ili kuhakikisha kwamba Kenya yetu imekuwa bora. Atakayetengeza Kenya ni nani? Sio sisi jameni.
Naam, Mheshimiwa Gideon Mulyungi, katiba imefeli, ndio maana tunataka kuirekebisha. Manake wenyewe wanasema ukiwa na gari ukiona breki zimefeli ndio unataka kuzirekebisha. Kuna vitu vimefeli kwenye katiba yetu.
Naam, asante kwa kunialika kwa studio zenu.
Karibu.
Katiba haijafeli. Vile umesema ukinunua gari Unapeleka gereji, unabadilisha tile ile imeharibika, vitu ndogo ndogo pale, unafanya panel beating kidogo kidogo. Kwa hivyo katiba bado iko, bado ngari iko inatembea, lakini ile katiba ambayo tuliunda 2010, katiba ya Wanjiku. Wanjiku alikuwa mtoto mchanga. Sasa Wanjiku miaka imesonga, na miaka ikisonga hata nguo unabadilisha, viatu unabadilisha. Na tunakumbuka wakati Wanjiku alikuwa anaundwa, alikuwa na vikwazo, alikuwa na shida shida kidogo kidogo, ya, alikuwa na maradhi kidogo kidogo, 20% haikuwa sawa.
Naam. Naam.
Alikuwa apewa mandawa, lakini mandawa ikasemekana itapatiwa baadaye. Kwa hivyo sasa wakati umefika, ni miaka 10 tangu tuunde katiba, na kubadilisha katiba inataka goodwill ya politicians, wananchi wa kawaida, kama mwenzangu Isaac vile amesema hapa, hata makanisa, kila mtu mnasonga laini moja. Na nafurahi ya kwamba serikali ambayo iko saa hii ya Kenya Kwanza imeona, imefungua macho, ikaona wakati umefika kubadilisha sehemu kadhaa za katiba, na political goodwill inatoka juu, inatokana na rais. Kama hakuna political goodwill ya rais, hakuna katiba itabadilishwa kwa hii Kenya. Kwa hivyo mimi nafurahia ya kwamba rais mwenyewe amesema it is time kubadilisha sehemu kadhaa, like kama ile mwenzangu hapa amesema, ofisi ya upinzani inafaa iwekwe kwa katiba kwa sababu hakuna. Kuna ile maneno ingine ya pesa ya CDF ambayo hiyo inahusisha wabunge wote na wabunge ndio wanapitisha hizi vitu. Kwa hivyo hiyo inakuja automatic bila upingamizi yoyote. Na pia vitu mingi ya Prime Minister ile amewekwa pale kama Prime Cabinet Secretary, hiyo iko na goodwill ya rais mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo sisi pande hii kuna vitu zingine kama wananchi tunataka kuongezea, kama ile inaletwa na Isaac Kalua hapa na wengine, na pia mimi kutoka pande yangu, katika katiba ilisema ya kwamba even boundaries ya constituencies and everything else, hiyo inabadilishwa baada ya miaka 10.
No.
Miaka 10 sasa imefika. Kwa hivyo hiyo yote inafaa kuangaliwa yote, na tukiangalia hiyo yote tumeonelea kwamba ile katiba tuko nayo sasa iko na upungufu fulani ya katiba ni dynamiki, ni dynamiki, inatembea ya haisimami permanent mahali moja mpaka Yesu arudi.
Ni dynamic, eh?
Ni dynamic, na kuna vitu ambayo inatokea kama inclusivity ya, kuna watu wamesikia hii katiba imewaacha nyuma kama kina mama, gender ya marginalized areas.
Kabisa.
Kama mahali mimi natoka Kitui. Kitui is a huge county, ni kaunti kubwa sana, na tunatoka mahali moja na Isaac, anajua vile naongea.
Naam. Najua kuna malilimio ya kwamba mnataka mgawanyiwe Kitui.
Kuna sehemu zingine marginalized kama Mwingi iko marginalized. Kwa hivyo ni wakati sasa imefika pia tusukume hiyo ya tuongezewe kaunti zile mbaya mbaya ya siangaliwe vizuri, kama ni kungawanwa ama kuongezewa vile watu watasema, lakini time imefika hizo kaunti pia siangaliwe kama Kitui kaunti, kama ni kungawanwa ingawanwe na zile zingine.
Daktari Saoke, linalojitokeza hapa kubwa ni nyadhifa.
Kweli katiba inajiumbua kile inaposonga, inajibadilisha wakati mahitaji yanapozidi, lakini kikuu kimejitokeza ni nyadhifa, uongezaji wa rasilimali ambazo hakuna kikubwa kimejitokeza kwamba mwananchi anaenda kufaidika moja kwa moja kihivi. Kwako wewe unaiangaliaje? Huu msukumo mpya ni wa mwananchi ama wa viongozi?
Asante Suleiman. Ni muhimu kujua ya kwamba katika maendeleo ya kidemokrasia ya nchi yote, na lazima kukuwe na zile vitu tunaita transitions ambazo zinafanyika wakati ambapo vitu ama ile kitu tunaweza sema extraordinary events, zile mambo zisizo za kawaida zinavyofanyika. Katiba hubadilishwa wakati huo. Ukiangalia jinsi ambavyo katiba ambayo ilikuwa ya Amerika ama demokrasia zingine, jinsi ambavyo wamekuwa wamejaribu kuitengeneza miaka hizo zote, zinakuwa zinatengeneza ile wakati ambapo kumekuwa na extraordinary event. Kitu the same thing ndio imekuwa ikifanyika Kenya pia. Our clamor for new constitution ilikuwa kwa sababu watu walikuwa wanaona kuna vitu ambavyo zinafanyika ambazo tunafaa labda tufanye marekebisho ya katiba ndipo tufanye nini? Tuzitengeneze. So ni muhimu pia saa hii kuhakikisha kwamba tuangazie jinsi ambavyo wenzangu wamesema kudadisi. Tumekuwa na katiba ndiyo miaka 10 iliyopita, tuiangalie ndio wakati ambapo tulikuwa tunataka hii katiba, kuna zile vitu ambazo ilitufanya tutake katiba mpya.
No.
Na wakati huu pia kuna vitu ambazo zinafanyika ambazo inatufanya tutake kuirekebisha. So ni lazima tukue na akili ambayo iko ile tunaita open mind, ya kwamba katiba ipo, inafaa ikuwe ya mwananchi, inafaa ikuwe isaidie nchi kuhakikisha kwamba nchi inaongozwa vizuri jinsi ambavyo wananchi wanavyotaka. Lakini jinsi kitu ambayo umeuliza ambayo ni juu ya nyadhifa ni muhimu kuelewa ya kwamba siasa ni rasilimali ya nchi jinsi ambavyo itagaiwa, na kando na huo ugawavi wa mamlaka pia kwa hapo. So hizi ni vitu mbili ambavyo lazima tujue ya kwamba tunapoongelelea juu ya kubadilisha katiba, hizo vitu mbili lazima ikuwe katika mezani. Kwa sababu kwa nini watu wanaenda kupiga kura? Wanaenda kupiga kura kwa sababu labda viongozi wao watafanya nini?
Nitarudi kwako kurekebisha kwanza mikrofoni yako. Niende kwa Kalua. Katiba tumeiona ina mambo mengi. Umezungumzia swala la kipekee la thuluthi mbili. Tunafeli wapi tunapotaka kutengeneza ama kutaka kutekeleza thuluthi mbili ya jinsia ama ya usawa? Tumefeli tu kusema ni inafaa kuwa thuluthi mbili ya usawa, si ya jinsia. Tumefeli wapi?
Jambo la kwanza, katiba ni kama kwenye mtandao unavyosema kuna hardware na kuna software. Katiba itakuwa ni ile hardware. Shida kubwa, jukumu kuu tulilonalo zaidi ambalo ni la kushughulikia kama Wakenya ni kutengeza ile software. Culture yetu katika nchi ya Kenya haijawahi kumheshimu mama akawa anapasa kukaa kikao kile ambacho anapasa kuketi.
Je, ni mama pekee?
Na ni jambo, sio mama pekee. Nasema tu kwa mfano. Kwa sababu tunachukulia tu kimzaha, tunachukulia tu ni kama ni wadogo katika nchi yetu, tunawachukulia ni kama hawana uhusiano katika kuamua mambo ambayo tulionayo kisheria. Na haya ni mambo ambayo tunapaswa. Hivyo kazi kuu tulionayo zaidi ya katiba yenyewe kuitengeza, kwa sababu ni katiba ya kipekee kabisa. Nchi kama vile United Kingdom hawana katiba, wameweka sheria zao sehemu nyingi kule. So tuko mwanzo na kazi ngumu ya kufanya ile software yetu, ule utu, ile tabia ya kuhakikisha kila mtu ako sawa, ambayo tunapasa kuifanya, kuhusishwa Ndilo jambo la muhimu, na nafikiri hilo ndio jambo la umuhimu tunapasa. Watu wakiketi sehemu fulani wanasema hili ndilo linalofaa Wakenya, bila Wakenya wenyewe kuona wamehusishwa, kuona hata angalau, sio tu kupata ya kwamba jambo limefanyika kwa nia yao. Nafikiri ni jambo ambalo tunapasa kujishughulisha ili tuweze kufa. Haiwezi ikawa tuko kwenye nchi ambayo qualification yako ni mama. Tuko kwenye nchi ya kwamba qualification yako ni youth ama wanaitwaje youth?
Vijana ama
Vijana. Tunapasa kuwa kwenye nchi na sheria ambazo qualification yako ni kule kuwa na utu ule, values zako ndizo zinazokufikisha kule. Tunapasa kuwa kwenye nchi ambayo mtu yeyote, uwe unatoka kwenye jamii ya maskini, jamii ambayo haina chochote, unaweza ukawa rais wa nchi kwa sababu sheria imekulinda. Sheria tu ni msingi. Ukiwa na msingi mzuri katika mahali ya maisha, unaweza ukajenga chochote kile kingine, na hicho ndicho sasa tungetaka kujua. Wakati sheria tulikuwa na shida ya kupata rais ameapishwa usiku, wananchi walisema la hasha, lazima tukimbie tubadilishe. Kama ni urais unapasa kuwa peupe. Siku ya sheria ya kupewa urais ni tarehe fulani, itakuwa ni mchana kabla ya saa fulani, ikawa hivi. Hivyo ndivyo pia tunapasa kuangalia kwa nini ile gender 2/3 haiwi sawa. Mali yetu, ndugu yangu daktari amesema vizuri, jambo la muhimu kuwa mezani ni kwamba sasa tumekuwa na ugatuzi. Mbona hela hazitufikii vyema? Kwa nini tusiwe? Kuna jamaa mmoja rafiki yangu alikuwa anasema ya kwamba tunapasa kuwa na wards ambazo tunajua angalau hata kama ni 20% ya hela zinazotoka kwenye county zinafika kwenye ward. Itakuwa sasa macho yote na Wakenya wote wanasukumia macho yao mahali palipo yule ambaye anaitwa MCA, kwa sababu huyo ndiye atakayeendeleza watu, watafikia hali ya kujua hivyo. Mwenzangu pia ndugu daktari amesema ya kwamba kuna ile ugatuzi utakuwa vipi? Tutaongeza counties, tutapunguza counties, tutaweka sehemu gani? Ile structure ya county governors itakuwa ni kama ile regional blocks ambazo zimekuwa bila ya kupunguza counties, ili sheria na mambo yanayofanyika yaende vizuri. Maswali mengi tu ya kujiuliza, lakini kwa hali ambayo sio wachache wanaketi mahali fulani, wala sio hela zinazotolewa kwa kusukumia jambo fulani, ni jambo linalo Mkenya tu anasikia anahusishwa, awe ni mtu wa kanisa msikitini, awe ni mtu ambaye ni sehemu tofauti, kila mmoja. Hiyo ndio itakayoleta kwa maoni yangu kuwa na usawa na kuhakikisha kwamba kila mtu amehusishwa. Na kwa nini hatuwezi tukahakikisha sheria jinsi tulivyoifanya tumeifanya? Lazima kuwa uwazi.
Swala la jinsia, hii sheria ya thuluthi mbili ya usawa imekuja bungeni si mara mbili, zaidi ya mara mbili. Ni vipi ambavyo itaweza kutekelezwa kupitia katiba ambayo tunalenga kuifanyia mabadiliko?
Ni ukweli, ni ukweli mbunge haijafeli.
Bunge limefeli?
Ni ukweli hiyo mambo imekuja kwa mbunge mara mingi. Lakini vile inakuja haikujangi convincingly. Yeah?
Hamjashawishiwa ya kutosha.
Haikujangi convincingly because pesa ingine inakuja hata wamama wenyewe wanakataa. Yeah, wamama wenyewe na ndio wanafaa kusaidiwa, wanapinga. Kwa hivyo hiyo mambo ya jinsia inafaa kuwekwa ina maana yenye inakuwa competitive. Yeah. Sio kuchukua mama hapa kuchukua mwingine na kuweka mbunge. Yeah. Hiyo sio usawa. Yeah.
Naam.
Because mama msichana mwanamke ameinuliwa akakuwa usawa na mwanaume, na ukiangalia siku hizi wanaume wameenda chini. Yeah. Kwa hivyo inafaa kukuja ina maana that imetengenezwa, imeundwa in a competitive manner so that mama acompete na mzee. Yeah.
Kwa usawa.
Kijana Acompete na msichana, yeah? Lakini ikuje hiyo 2/3, lakini sio appointment, yeah, nominations hapa na pale kama vile zinafanywa kwa county. Yes, so nikirudi mambo ya katiba, unajua hii marekebisho ya katiba sio mara ya kwanza kuianza. Yeah. Ile mula mwingine wa Uhuru Kenyatta alijaribu kupitia BBI.
Na BBI
Na pia kuna ile mwanasheria mwingine sijui ni chama gani alikuwa amejaribu pia.
Alileta Third Way Party Alliance.
Third Way Party Alliance pia alijaribu. Lakini yote ikapinga mwango, ikaanguka, ikafeli. Sasa hii sasa inakuja. Sasa kwa Kenya sasa wameanza kuongea mambo ya kubadilisha katiba. Au wanasheria hawa wanafaa kufanya ile inaitwa due diligence. Due diligence ndio ile process ile ifuate sawa sawa, because koti iliamua ya kwamba rais hawezi kuanzisha hiyo kitu. Naona pia Rais Ruto pia anataka kurudia hiyo makosa, because pia yeye ndiye anasukuma. Aliandika barua kwa mbunge, inaweza kuleta shida. Kwa hivyo wanasheria wanafaa kufanya due process, ndio hii kitu ikuwe people driven. People driven kama vile Isaac wanataka kufanya. Ikuwe ni ya wananchi, wao ndio wanasema tuweke hii leader of opposition iwekwe kwa katiba, tuweke ofisi ya prime minister kwa katiba, tufanye hii mabadiliko wananchi wenyewe, lakini sio rais mwenyewe anasema, because itaenda kwa koti tena na itasimamishwa.
Na wananchi ndio. Asante, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi nitakuja kumsikiza mhadhiri na msomi Churchill Saoke kuhusiana na masuala hayo mazima pia. Yeye kama mhadhiri anayaangaliaje kwa jicho lake la tatu? Tupate pumziko hilo, tukirudi tutakuja kuyazamia masuala hayo.